Nchi hii imenakili visa 690 zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na kuongeza idadi ya jumla ya maambukizi hapa nchini hadi 22,053, huku watu wengine watano wakiaga dunia. Kaunti ya Nairobi, mtazamaji, kwa mara nyingine tena inaongoza na visa 535, huku watu wengine 58 zaidi wakipona kutoka saa 24 zilizopita. Taarifa zaidi ni yake Nancy Okware.
Makali ya ugonjwa wa COVID-19 yanaendelea kudhihirika huku visa zaidi vya maambukizi na maafa vikinakiliwa kila uchao. Hivi leo visa vipya 690 vya maambukizi vimethibitishwa kutoka kwa sampuli 5393 na kuongeza idadi jumla ya maambukizi hapa nchini kuwa 22,053. Miongoni mwa visa hivyo vipya ni mtoto wa miezi 6. Kaunti ya Nairobi inaendelea kuwakosesha amani maafisa wa afya baada ya kunakili asilimia 78 ya visa hivyo vipya. Na kati ya visa 535 vilivyothibitishwa katika kaunti hiyo, Westlands ilinakili visa 63, ilhali Lang'ata, Dagoretti Kaskazini, Dagoretti Kusini na Embakasi Mashariki zilinakili zaidi ya visa 40 kila moja. Kaunti ya Kiambu pia ilimulikwa baada ya kuwa ya pili kwa kunakili visa 56, Kajiado 28, Nyeri 24, Busia 9, Machakos 7, ilhali kaunti ya Kisumu na Nakuru zilinakili visa 6 kila moja. Aidha, watu watano wamefariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha jumla waliofariki kuwa 369. Idadi ya waliopona pia imeongezeka hadi 8477 baada ya wagonjwa 58 zaidi kuruhusiwa kwenda nyumbani kutoka vituo mbalimbali vya afya. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.